Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amehudhuria ibada ya Ijumaa katika msikiti wa Aisha uliopo Jumbi ili kushiriki ibada hiyo na waumini wengine. Na hatibu katika msikiti huu ametoa hotuba iliyoelezea miezi minne mitukufu iliyofungamana katika mwaka na kueleza faida na umuhimu wa miezi hiyo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kwamba mwezi wa Rajab watu wanaghafilika nao sana, na ndiyo maana alipoulizwa, ya Rasulallah, ma raainaka, hatujawahipo kukuona tasumu, unafunga saumu za sunna akthara min Rajab, au fi riwaya fi hadha ash-shahr, hatujapatapo kukuona unafunga sana kuliko mwezi huu wa Rajab. Kuna nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabainishia masahaba zake kwa kutupa taawili sisi ili tufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema, nakithirisha kufunga saumu za sunna katika mwezi huu kwa sababu watu wengi hughafilika nao mwezi huu, yani hawajui kwamba mbele yetu kuna Ramadhani. Hii ni nukta ya kwanza. Sisi kama Waislamu inatupaswa tuanze kujiandaa sasa hivi, kwa sababu anifan, muda si mrefu tutakuwa na mgeni, na mgeni huyu pengine tutakuwa katukuta, lakini hatupo. Ahbabi fillah, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu. Yoyote unayotaka kuipanda ipande ndani ya mwezi wa Rajab, na hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema mwezi wa Rajab ni wa kupanda, wa Shaaban ni wa kumwagilia maji, ama katika Ramadhan ni mwezi wa kuvuna. Mavuno uliyoyapanda mwezi wa Rajab, matokeo yake unakuja kupata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pindi anapozungumza Allah tabaraka wa taala, yukhatibu ahlul annuqa, anawazungumzisha watu wenye akili zao, wa ahlul iman, na watu waliokuwa na iman. Haithu qal, pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Utakuja kuona kama hujapata fursa, nafasi ya kujiandaa katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi bila shaka itakuja kufika Ramadhani hali ya kuwa we haumo wale inawahusu Ramadhani.
Baada ya hotuba, makamu wa pili Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alizungumza na waumini waliohudhuria katika ibada hiyo na kuwataka waumini kuendelea kushikamana katika kipindi cha miezi hii mitukufu na kuzidi kutoa sadaka kwa wale wasiojiweza, na sadaka hiyo isiwe katika miezi hii tu, bali iwe tabia endelevu kwa kadri watakavyojaliwa.
Watukufu wa Islam, imezungumzwa hapa mwezi huu wa Rajabu, utukufu wake, na mimi niendelee kukumbushia, tuendelee kushikamana na kushirikiana watukufu wa Islam. Tulio wengi, kila mtu anasubiri ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule anayetaka kufutarisha atafutarisha pale, wenye sadaka ndo anapeleka pale msikitini. Hata alokuwa haji siku zile msikiti unajaa alhamdulillah mpaka nje, lakini ikimalizika Ramadhani inaondoka. Kwa hiyo ndani ya kipindi kile zile huruma zinakuwa nyingi, huruma zinakuwa nyingi sana. Ni waombe watukufu wa Islam, kuna jambo huwa nalisema sana na ningependa sana tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu inshallah atuweke hai tufike. Nilisema mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, ningependa ukarimu ule kwa nchi yetu uendelee mpaka tukute Ramadhani nyingine. Sijui nitakuwa nimeeleweka. Ule ukarimu ule na zile khushuu ambazo tunazileta basi ziendelee mpaka tufike Ramadhani nyingine. Maana kipindi cha Ramadhani tuombeni Mwenyezi Mungu atufikishe. Wale ambao hamjapeleleza, pelelezeni Ramadhani tukifika inshallah. Kila mmoja, matajiri wale anakuwa tunasema ameelekea kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake anatafuta kila mtu apeleke sadaka kwa utulivu kabisa, wanasaidia maskini, wanasaidia walemavu, wanasaidia wajane, wanasaidia mayatima. Lakini hii si kwa Ramadhani tu.
Ramadhani ni mwezi mmoja tu, iko mingine 11. Hili tuliendeleze, ndio ile imani itakuwepo. Unajua upendo unakuwepo kwa mashirikiano. Pakiwa na mashirikiano ndo upendo unakuja. Pasipo na mashirikiano hapana upendo.
Mtazamaji, hakika ya ukumbusho humfaa mwenye kuamini. Na leo makamu wa pili wa rais ametukumbusha jinsi ya kuwa na upendo na kuhurumiana, si tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali hata katika miezi mingine. Hivyo tusichoke kushikamana na kusaidiana nyakati zote. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.